Taifa Stars ni timu ambayo inaongozwa na inajumuisha wachezaji wengi, na miongoni mwa wachezaji ambao wanajumuishwa pale pia wanatoka Simba, wanatoka Yanga, hizi klabu kubwa na nje na ambao wako nje kama kina Samatta.
Yes. And international players. Yes. Okay.
Ni wachezaji ambao tayari wana ile confidence ya michezo mikubwa.
Yes.
Unapozungumzia wachezaji wa Simba tayari wameshajenga confidence kwenye hizi timu za klabu bingwa.
Yes. Yes. Yes.
Unapozungumzia Samatta kacheza klabu bingwa pia barani Ulaya, umeelewa vizuri, kina Msuva kina nane.
Yes. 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 Yes.
Tunakuja kukutana na Uganda ambao wako juu katika level za soka za FIFA zaidi yetu sisi, na wana matokeo mazuri na tayari washafuzu.
Yes. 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 Yes.
Sisi tunachosubiria ni mchezo mmoja.
Yes.
Umeelewa vizuri? Unahisi Uganda wanaweza wakaja kutuachia sisi kuweza kufuzu au tuna uwezo wa kumpiga Uganda?
Nikwambie kitu kimoja.
Yeah.
Nitakuja kiufundi alafu nitakujibu swali lako.
Okay.
Taifa Stars versus Uganda. Wachezaji wa Taifa Stars waliokuwepo ya wachezaji wa Simba na Yanga na international players. Ukiangalia kuna kitu tunasema cross passes. Wakiwa kwenye timu zao wanafanya vizuri. Striker skills and technique ya Mbwana Samatta, winger movement, unaona, powerful striker ya pure strength and speed ya Mbwana Samatta, ya Msuva, striker runs ya Bocco, striker movement ya Bocco ni nzuri, goalkeeper passing ya Aishi Manula, midfield combination, umeona. Kwa kitu tunasema chances of a goal from across, wako vizuri wachezaji ambao walikuwa Simba na wengine wa international players. Tumeona Msuva na cross accuracy nzuri, Himid Mao. Tumeona strong striker ya Msuva, crossing skills yao ni nzuri, defensive play yao ni nzuri ya yule nani Erasto Nyoni. Kwa kitu tunasema winger speed, pace, crossing na stamina. Strong tackles ya nani ya Erasto Nyoni ni nzuri. Attacking with long ball ni nzuri. Corner kick tactics, team finishing penalty box na shooting speed. Sasa hizi ndizo mambo ya kiufundi. Wakikuwa timu zao Simba na Yanga wanakuwa vizuri hivi. Umeona Samatta akikuwa Genk anafanya vizuri, ni powerful striker. Striker skills and technique yake ni nzuri, striker runs yake ni nzuri, striker movement ya Bocco ni nzuri. Umeona? So nafikiri ile inabidi wailete kwa Taifa Stars kuweza kupata matokeo. Umeona, kwa sababu wachezaji wengi unakuta wakikuwa kwenye klabu zao wanacheza vizuri, wakija kwenye national team wanakuwa hawaperform sana. Umeona? So nafikiri hapa inabidi wailete kwenye national team kuweza kupata matokeo, kwa sababu Waganda kuna kitu tunasema wana experience kubwa na washafuzu, wana confidence kubwa, umeona, na hata camp yao ni kubwa, umeona. Ndio maana kwenye football tunasema international camps, international friendly, international tour inakupa performance nzuri, umeona. International camps, international friendly, international tour inakuongezea philosophy ya football yako ya confidence, inakuongezea tactical football yako ya confidence, unakuwa na psychological confidence, umeona. So wao wanakuwa na camp nzuri. So kiufundi Waganda wako vizuri sana kwa tunasema box passing combination, team attacking yao ni nzuri, passing play yao ni nzuri, team crossing and finishing, attacking passes ya Waganda ni nzuri, umeona. So nafikiri Waganda, unajua sisi tuna ukiishi nje wazungu mzungu ndo anayeongoza ile timu ya Waganda. Watanzania tunafikiri mpira ni wa kibongobongo kama atakuachia. No, yule anakuja kuwin. Mzungu hana hiyo. Umeona? Yule ni professional coach. Umeona? Ni coach ambaye ni wa nje na ni professional. Umeona? So Watanzania waondoe kabisa kama Waganda watakuja hapa kuwaachia. Haiwezekani. You play football, you win football, you fight football. Umeona? Ukitaka kuwin itabidi ufight. Umeona? Umeona? So hata playing yako lazima ufight. Umeona? So nafikiri nani Watanzania waondoe kabisa thinking hiyo kama Waganda watakuja hapa atawaachia. Haiwezekani. Wale coach, umeona? Na ukiangalia pia ni timu ambayo ina act professionalism. Unaona? So nafikiri Watanzania waondoe kabisa hiyo, wajae Taifa Stars waondoe kabisa kama watakuja kuachiwa. You play football, wapambane, wa fight kupata matokeo. Na kuna football development, kuna football investment. Kuna football investment unapata nzuri talent identification and development. Umeona? Kwa maana Mkipata talent identification, kwa maana that means mna academy za kutosha, kwa maana una identify talent, unampeleka kwenye academy, alafu pale ndo unapata development. So wachezaji wanatoka chini mpaka juu, umeona. Na kuna football investment, wana invest sana Waganda kwenye mpira wao, umeona. Na kuna kitu tunasema organization of football agents. Wao wana organization of football agents wengi, kuna agents wengi Waganda, umeona, ambao wanapeleka wachezaji nje ya nchi. Sisi tuna individual agents ambao tuna agents mmoja mmoja, wengine pia wala hawajulikani. Lakini ngoja nikwambie, kuna football development. Football development ina mambo mengi, ina academies, umenipata, ina organization of football agents, umenipata. Kwa maana inakuwa vipi kama wana invest sana kwenye ma agents pia. Ukikuwa na agents wengi, that means wachezaji wako watakuwa wanatoka nje sana. Umeona? Sasa sisi hapa hatuna zile organization of football agents kuchukua talent hapa kupeleka talent nje, umeona? Na wao pia wana academies nzuri, umeona? Na wao pia wana invest sana kwenye professional coaches, umeona? Wanaleta winning title managers, hawaleti sana competitive managers. Ndio maana nakwambia football development ina mambo mengi, umeona? Kama hauna academies, basi utainvest kwenye nini, kwenye winning title manager. Utatoa pesa nyingi kumleta mwalimu wa ambaye ana uwezo mkubwa, umeona? Sasa football development ina mambo mengi sana, umeona? Japokuwa wale pia wana kasoro zao, umeona, lakini wametuzidi sisi. Tuna kasoro nyingi. Football development, talent, sisi tuna talent identification and development ambayo hatu invest, umeona? Lazima uinvest kwa mpira. Lazima ujue football is business, football is market, football is advertisement, umeona? Na ukifanya hayo ndio unapata football profit, umeona? Umeona? Sasa hayo yote lazima sisi tuyajue. Kuna kitu tunasema long term player development, maendeleo ya mchezaji mbele. Hiyo inamaanisha hiyo anakuwa academy. Akishatoka kwenye academy anaangaliwa mbele atafanya nini, anaandaliwa mapema, long term player development, umeona? Sasa haya yote yako kwenye football development. Football development ni kubwa sana. Sababu football development kuna talent identification and development, kuna talent identification and program, kuna academies, kuna academy partnership, unaona, kuna football advertisement, umeona, kuna nini tunasema, kuna football business, umeona, kuna football profit, unaona. So haya mambo yote iko kwenye football development, ni kubwa sana, umeona. Yeah, football investment lazima muwe na uwanja mingi, umeona, yeah, ambayo kila timu itakuwa ina uwanja wake, umenipata? So ile inakuja kwenye football investment, umeona. Sasa leo sisi kwa nini nani sisi tumepewa AFCON ya under 17? Kwa sababu wale wameona kama Tanzania waliqualify CHAN, umeona, wana uwanja mzuri sasa hivi, umeona, Serengeti Boys wamekwenda AFCON, umeona. So ile ni football development, umeona. So football development ina mambo mengi sana. So sisi tuna matatizo ya football development.